Kile ndipo walipochukuliwa walimu wale ambao walichukuliwa tu wamemaliza darasa saba, tunasema Universal Primary Education UPE kwa jina rahisi, wakawa wanafundishwa kwenye kata na waratibu elimu kata. Yaani wanafundisha kwenye kata afu shuleni wanafundisha, wanafundisha kwenye kata afu shuleni asubuhi wanafundisha. Sasa mimi huwa natafakari mambo mengi kwa sababu wale walimu wale ambao wengine huwa wanalaumu sana, lakini wale walimu wale mimi ndio walionifundisha. Wale mnaosema waupe, kwa kweli mimi ndio walionifundisha. Hata Profesa Kapuya alifundishwa na wale. Lakini sasa huwa najiuliza, kwani tatizo la elimu sasa hivi ni nini? Hivi linasababishwa na walimu kutosoma ama linasababishwa na nini? Kwa sababu kama ni elimu, hivi wale walimu wa kipindi kile wa miaka ile enzi za UPE walikuwa wana digrii ngapi? Yaani huwa najiuliza tu, lakini jamani mimi najiuliza tu mwenzenu, mnisaidie tujiulize wote. Wale walikuwa wamepata diploma kiasi gani? Walikuwa na form 4 wale? Lakini ndio waliotoa kina Msonde. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia equation hapa kwamba mwalimu bora ni yupi. Maana unaweza kusema mwalimu bora ni yule aliyepata madigrii. Lakini wale waliweza. Kwa nini waliweza? Hata kipindi kile haya tunayosema leo, watoto hawajui kusoma na kuandika, kusoma na kuandika. Enzi zile tulikuwa tunamaliza wote darasa la kwanza tunajua kusoma na kuandika. Sasa wale walifanya kazi. Ukiangalia kipindi kile majengo ya shule na yale ya sasa hivi tunayojenga kwenye shule zetu za msingi boost, naona yale majengo ya Mheshimiwa Rais yanao kule, si mnajua yalivyo, unayalinganisha na kipindi kile. Lakini kipindi tabia ya mwalimu mkuu alivyo na hali ya utendaji kazi ya mwalimu mkuu inaonyesha walimu wake wako vipi. Kama mwalimu mkuu ni mzuri zaidi, mahiri, mfuatiliaji, anayependa mambo mazuri, umahiri, ujuzi utokee kwa watoto wake, na walimu wake watafanya vivyo hivyo. Mwalimu mkuu. Kwa hiyo tukitaka kuboresha elimu katika taifa letu, mtu wa kwanza wa kutusaidia ni mwalimu mkuu na walimu. Ndugu zangu, mko hapa walimu wenzangu na viongozi walimu wakuu, ninyi mmepewa dhamana kubwa katika taifa letu hili kuhakikisha kwamba mnaleta mapinduzi makubwa ya kuboresha elimu katika taifa. Kile ndipo walipochukuliwa walimu wale ambao walichukuliwa tu wamemaliza darasa saba, tunasema Universal Primary Education UPE kwa jina rahisi, wakawa wanafundishwa kwenye kata na waratibu elimu kata. Yaani wanafundisha kwenye kata afu shuleni wanafundisha, wanafundisha kwenye kata afu shuleni asubuhi wanafundisha. Sasa mimi huwa natafakari mambo mengi kwa sababu wale walimu wale ambao wengine huwa wanalaumu sana, lakini wale walimu wale mimi ndio walionifundisha. Wale mnaosema waupe, kwa kweli mimi ndio walionifundisha. Hata Profesa Kapuya alifundishwa na wale. Lakini sasa huwa najiuliza, kwani tatizo la elimu sasa hivi ni nini? Hivi linasababishwa na walimu kutosoma ama linasababishwa na nini? Kwa sababu kama ni elimu, hivi wale walimu wa kipindi kile wa miaka ile enzi za UPE walikuwa wana digrii ngapi? Yaani huwa najiuliza tu, lakini jamani mimi najiuliza tu mwenzenu, mnisaidie tujiulize wote. Wale walikuwa wamepata diploma kiasi gani? Walikuwa na form 4 wale?
Lakini ndio waliotoa kina Msonde. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia equation hapa kwamba mwalimu bora ni yupi. Maana unaweza kusema mwalimu bora ni yule aliyepata madigrii, lakini wale waliweza. Kwa nini waliweza? Hata kipindi kile haya tunayoyasema leo, watoto hawajui kusoma na kuandika, kusoma na kuandika. Enzi zile tulikuwa tunamaliza wote darasa la kwanza tunajua kusoma na kuandika. Sasa wale walifanya kazi. Ukiangalia kipindi kile majengo ya shule na yale ya sasa hivi tunayojenga kwenye shule zetu za msingi boost. Naona yale majengo ya Mheshimiwa Rais yanao kule, si mnajua yalivyo, unayalinganisha na kipindi kile. Lakini kipindi kile majengo yale na ya nyasi zile walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Mwalimu ndiye anayeleta elimu bora katika taifa lake. Cha kwanza ni mwalimu. Tunahitaji miundombinu, tunahitaji vifaa vya kufundishia, tunahitaji kila kitu viwezeshi. Ukimchukua mwalimu bora mzuri kabisa ambaye ufundishaji wake unatoka kwenye moyo wake kwa ajili ya kusaidia watoto wa taifa lake, ukimchukua yule, hata ukimpa wanafunzi wakakaa kwenye mti pale, akaweka na kaubao kwenye mti pale akawafundisha, unafikiri hawatajua? Mwalimu ndio jambo la muhimu zaidi. Na ukija sasa kuangalia swala la huyu mwalimu na utendaji wake ili kuweza kuboresha elimu bora katika shule na uwajibikaji wa mwalimu, mwalimu mkuu, tabia ya mwalimu mkuu alivyo na hali ya utendaji kazi ya mwalimu mkuu inaonyesha walimu wake wako vipi. Kama mwalimu mkuu ni mzuri zaidi, mahiri, mfuatiliaji, anayependa mambo mazuri, umahiri, ujuzi utokee kwa watoto wake, na walimu wake watafanya vivyo hivyo. Mwalimu mkuu. Kwa hiyo tukitaka kuboresha elimu katika taifa letu, mtu wa kwanza wa kutusaidia ni mwalimu mkuu na walimu. Ndugu zangu, mko hapa walimu wenzangu na viongozi walimu wakuu, ninyi mmepewa dhamana kubwa katika taifa letu hili kuhakikisha kwamba mnaleta mapinduzi makubwa ya kuboresha elimu katika taifa.